Sema jina lako, unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Beatrice Mishi Mololo, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Na mimi kusimama hapa kwa kusema kweli, mimi ni ushuhuda.
Mhm.
Mimi tuseme toka last year yote, tuseme toka 2023, toka nijifungue damu yangu ilimwaika yote, nikabaki na pointi 3, nikaongezwa nne zikafika 7.
Mm.
Lakini sijawahi kuwa na ile, yani kama kuishi kama mtu normal. At first nilikuwa nikiwashwa ikaja ikaisha. Alafu ile nilipoombewa hii wiki yote, wapendwa, nimemwona Mungu kwa sababu nilikuwa siwezi oga na maji baridi.
Amen. Mhm.
Hii joto ya Mombasa venye mnaiona, siwezi oga maji baridi. Naoga na yale ni yale moto. Tena nibebe dera niende nalo huko bafuni nivae. La sivyo nitatetemeka mpaka unihurumie, nifunikwe kama shiti, blanketi, tena nibebwe hivi nikoe kidogo hivi nikae hivi kwa kama 30 minutes ndio nisweti. Lakini toka ile nimetoka hapa na tangu nikanyage hapa sijasikia baridi tena.
Mm. Amen.
Hata leo asubuhi nimechukua ile maji, jana kulinyesha, nikachukua hayo maji nikaenda nikaoga nayo na nimekuwa tu normal.
Mm.
Tena nilipooga nayo maji nilipokaa kama dakika 5 nikaanza kusweat. Kwamba nilikuwa siwezi. Kusema kweli nilikuwa siwezi.
Kwa hivyo umeoga na maji baridi na ulikuwa unaoga na moto.
Eh. Nilikuwa na moto.
Huo ni muujiza.
Tena moto.
Huo ni muujiza mkubwa sana. Na hiyo pepo makata ni nzito. Uzuri video niko nayo yote ya kwamba huyu alikamatwa na pepo na leo ndio huyu anashuhudia, anatuambia kwamba ako sawa.
Yes.
Na ukilala usiku zile ndoto zinakuja bado.
Mimi hiyo kitambo nilikuwa si, yani nilikuwa sioni.
Mm.
Lakini juzi kuna niliota kuna jirani yangu kama alikuwa amefunga shule anakuja nyumbani.
Mm. Mm.
Nikaota akiulizwa, wewe uko na nini mbona umekuja nyumbani? Akasema mimi ni mgonjwa. Alafu ile asubuhi nilipoamka nikapata huyo msichana kweli yuko kwa nyumba. Alikuwa kuna mtu ile anapita akasikia mtu yamuuliza, mbona uko nyumbani? Akaambia mimi niko mgonjwa. Nikasema ah, kumbe nani ndoto zangu zimeanza kurudi.
Zile nzuri, zile nzuri.
Nzuri. Lakini hiyo kitambo ilikuwa sioni kabisa, nilifungwa.
Ulikuwa umefungwa na jini makata alikuwa ndani yako anakutesa. Tuliona juzi jini makata alikuwa ndani yako inalala na wewe, ulikuwa umeshaolewa. Si ya kawaida, hii ya kawaida hamna. Ulikuwa umeolewa na jini. Jini ilikuwa ni video tuko na tutakuja kukuwekea siku moja ujione vile ulikuwa unashuhudia. Ulikuwa umepewa jini na nyanya yako. Nyanya yako kabisa. Ama mmemsahau? Unajua leo amevaa dera. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hata sura inaanza kubadilika. Unajua ulikuwa unakaa shetani ya shingo. Si unaona hata sasa hivi ametocheka. Tumesukumana hapa. Tumesukumana Jumapili hapa. One week ameshapona. Unasikiaje sasa?
Kusema kweli sasa nasikia niko mwepesi kwa sababu nilikuwa hata nikiamka asubuhi niende kazini huwa nimesinywa, nimechoka, hata sijafika kwa kazi nimechoka. Nikiamka nilikuwa nasikia huku kamba nimebanwa.
Unafanya kazi wapi?
Nafanya kwa Borabu.
Borabu ndio kuna nini? Mimi sijui Borabu ni.
Nafanya Borabu Medical Clinic.
Medical. Eh? Unapea watu dawa? Sema ukweli.
Kweli.
Unapea watu dawa? Dawa sasa mbona hukujitibu?
Sipendi dawa.
Unapea watu dawa?
Lakini sipendi dawa.
Ya kwanza kanisani hapa. Unaweza tuambia ni nini wewe unasikia kutuambia hata sisi?
Wewe mwenye umekanyaga hapa mara ya kwanza, chukua imani.
Mm.
Kitu cha kwanza chukua imani.
Mhm.
Na mahali popote unapoenda, yani connect na madhabahu ndio ili uweze kusaidika. Without that connection hakuna venye hata yule mchungaji anaweza kuona shida zako. For as long as umekaa hapa tu unasema nangojea pastor akuone, uongo.
Amen.
You have to do that for yourself. Mwenyezi Mungu anasema jitayarishe wewe mwenyewe kwanza, ndio ili mambo mengine naye atakufanyia. Kwa hivyo usijichukulie mgeni mahali popote. Wewe Yesu ni yule yule mmoja. Kanisa ndio inaweza kuwa tofauti, madhabahu inaweza kuwa tofauti, lakini Mungu ni yule mmoja.
Inua mikono juu, sema hata mimi napokea. Haya, pigie Yesu makofi kwa sababu hiyo. Mungu akubariki sana, tumikia Mungu, penda Mungu. Umenisikia? Penda Mungu sana. Usimwache Mungu. Usimwache. Hilo ukumbuke nimekwambia. Usimwache Mungu. Ubarikiwe sana. Baada ya ibada hakikisha umeniona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wasalimu wapendwa katika jina la Yesu.
Amen.
Hakika Bwana amekuwa mwaminifu katika maisha yangu. Ile wiki tuliyoambiwa tuahidi kwa sababu ya choo chataka kujengwa, nilichukua imani ya kuahidi, lakini sikuwa eti mimi niko na pesa, lakini nikabeba imani. Nikabeba japo sina pesa na sina kazi kwa wakati huu, lakini najua Mungu atafungua njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikatoka hapa nikaelekea kutafuta kibarua. Kufika pale nikashinda pale mpaka jioni nikakosa, nikarudi, lakini still nikawa bado niko na imani ya kuwa lazima nitapata. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya pili tena nikarauka, nikaenda kaketi pale mpaka mida ya saa 6 sijapata kazi.
Amen.
Nikakaa muda kidogo, nikasikia simu inapigwa ya kijana wangu. Kaniuliza, mama, kwani uko wapi? Nikamwambia nimeenda kutafuta kazi. Na hujapata kazi? Nikamwambia sijapata. Sasa mimi nilikuwa kuna kitu nataka kwako, sijui kama nitakipata. Nikamwambia basi mimi niko nangojea kazi, kama inaweza kutokea nafasi nipate, manake nimekuja kwa sababu ya kutafuta kazi. Akasema basi nitakukujia. Katoka brother yangu anafanya hiyo shule hiyo ya hapo, kuna shule hapo next, hiyo shule ni ya wazungu, yani mix. Sasa huyo kijana ni brother yangu mtoto wangu mkubwa, anafanya hapo ndani. Akatoka, alipotoka akakuja kwa kibanda hapo next, akachukua mandizi pale, alafu akaniangalia, akaniambia, dada, uko hapa? Nikamwambia niko hapa. Hujapata kazi? Nikamwambia sijapata kazi. Akasema utatoka saa ngapi? Nikamwambia niko hapa nangojea muujiza. Mungu afanye muujiza nipate kazi. Na la kama si siku yangu ya leo kupata muujiza huu wa kazi, najua Mungu atafungua njia. Akaniambia basi kabla uondoke, kama utatoka hapa kama kitu saa 6 saa 7 unione. Nikamwambia ni sawa. Nikakaa inaelekea hiyo saa 6 saa 7. Ndio ule mtoto wangu akaniambia nakuja na kukujia. Yule brother wangu akaniambia sasa umekuja umekaa hapa sasa muda wote huo na hujapata kazi. Wacha nikutumie pesa kwa simu yako. Akatumia pesa kwa simu, nikamwambia asante Yesu kwa sababu umejibu maombi yangu. Nimepata hiyo pesa, sikuifanyia kazi, lakini Mungu amefungua njia na akanitumia na pesa.
Amen.
Ijapo hiyo pesa haijafikia hiyo ya kununua mfuko wa simiti, lakini nina imani kwamba nitakamilisha. Kwa hivyo Mungu anafanya miujiza wakati wewe ukiwa umemruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yako.
Amen.
Na ukibeba imani, ukitoka kusema mimi naenda kwa imani, Mungu atatenda, lazima Mungu atatenda. Hata kama hatafanya leo, lakini atafanya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nakutia moyo wewe ambaye umekosa tumaini, ambaye umekata tamaa ya kwamba hujafanikiwa, lakini tunalo tumaini katika yeyote anayemtumainia Kristo. Bwana awabariki.
Amen. Inua mikono juu kila mtu. Mama simama hapo hapo umefikia. Simamia hapo hapo. Inua mikono juu kila mtu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa nguvu kwa jina la Yesu. Tunamwombea huyu mama, Mungu ampe kazi katika jina la Yesu.
Mungu ampe kazi katika jina la Yesu.
Tunajua una kazi yake, mpe kazi, hata ng'ang'ana katika jina la Yesu.
Tunajua una kazi yake, mpe kazi, hata ng'ang'ana katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mlango wa kazi ukafunguke, mlango wa pesa ukafunguke kwa jina la Yesu Kristo.
Mlango wa kazi ukafunguke, mlango wa pesa ukafunguke, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Pigia Yesu makofi, ameshapokea.
Amen.
Hilo ombi umeomba ni kubwa, wewe hujui. Akipokea na wewe upokea kwako kama ni kazi.
Amen.
Madam?
Praise God.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa wema wake. Vingi nimeshuhudia hapa siku nyingi. Kwa hii madhabahu tangu nijua pastor kuna pale kwa crusade pale alifanya pale nyumbani kwetu hapo nyuma, niko na ushuhuda nyingi sana.
Mm.
Zingine hata sijashuhudia, nitakuja kushuhudia siku ingine.
Mm.
Amen.
Ya leo nimekuja nayo, na juzi nilisema nilipata kazi.
Mm. Mm.
Ile kazi nilipata ni ya walimu wa serikali.
Yeah. Yeah.
Juzi kuna kijana mwingine nilikuwa nasaidia huko kijijini, alikuwa basi mamake alikuwa hayuko sawa kwa kama mwendo wa simu.
Mm.
So yule kijana ikawa mimi namtumia fare ya kwenda high school nini. Penye alimaliza high school mimi nikaachana naye, nikasema sasa acha nijitafutie.
Nikapotea. So juzi last week hivi dadangu akanipigia akaniambia, Mose anakutafuta. Nikamwambia si yeye anipigie, mimi ndio mamake sasa, si yeye anitafute.
Mhm.
Sasa yako nitafuta, nikiingia Facebook hivi nikaona hiyo, nikamwona hapo. Nikasema, acha nimtext. Kumtext akasema acha nikupigie. Kunipigia akaniambia, nakwambia mimi nimebarikiwa. Akaniambia amebarikiwa, amemaliza kazi, alisoma college akamaliza na ameanzisha kazi ya kutengeneza maji. Sasa akaniambia mimi nataka nikupee kazi.
Mhm. Mm.
Sasa nikasema sasa na niko na kazi ingine. Nikamwambia kazi gani? Akaniambia hapa niko mimi kama manager na niko na ruhusa ya kupea mtu yeyote kazi. Na mtu wa kwanza nataka nipee kazi ni wewe.
Mhm.
Maana ulinisaidia. Sasa mimi nikamwambia sasa hii ni kazi gani nitakuja kufanya? Akaniambia hapa si kazi nyingine, maana mimi ndio mkubwa, nitakuja nifanyie. Akaniuliza kwani ulisomea nini? Nikamwambia mimi nimefanyia walimu. Walimu mshahara mnapewa, mnakatwa mambo mengi, lakini hapa kwa hii kazi nakupea, yaani ni kampuni, ni kazi ya kampuni na unalipwa 40,000. So
Kazi ya kampuni
na nitakuwa nalipwa 40.
40,000.
Sasa akaniambia ni wewe uamue, utaenda walimu ama utakuja.
Sasa umeamua gani? Na hii stima mnataka.
Hiyo ni stima sitoki.
Stima imeenda. Sawa. Tumepita mwangalie wenyewe. Ehe.
Sasa akaniambia utaamua yenye unataka, kama utaenda ya walimu ama utakuja ufanye.
Umeamuaje sasa? Mutua, unaamua aje kama ni 40,000 kila mwezi inaingia kwa mfuko? Unaona vile madhabahu mazuri? Yaani mtu anapata double double. I pray for you. Na wewe ukumbukwe na Mungu. Yaani kazi zimekuja double na zote unahitajika ufanye. Ni wewe uamue sasa. Utaendea gani? Hiyo si ni baraka? Na huo si ni ushuhuda mkubwa? Naona wakwako uko njiani. Umesikia kuna ushuhuda hazihesabiki. Hata wewe za kwako zitakuwa hazihesabiki. Na kuombea leo katika jina la Yesu. Mbingu ikafunguke kwako kwa jina la Yesu. Hautang'ang'ana, roho ya kung'ang'ana ishindwe, haina mamlaka juu yako katika jina la Yesu. Kazi utapata, hata kama imechelewa utapata, kama vile madamu amepata na akapata, na wewe upate na upate. Uamue utaenda gani? Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Pigie Yesu makofi. Next.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Joyce. Nashukuru Mungu amenilinda mpaka nimefika mahali hapa. Last Sunday tulikuwa hapa, alafu Pastor alikuwa akisema kuhusu mambo ya hizi vitu za choo, simiti nini. Na juzi jana nikiwa kazini, bosi nikiwa nasafisha safisha, bosi akaniita akaniambia, "Mbona uko hapa?" Nikamwambia ni pesa sina. Akasema, "Ah, ni pesa ya kutoka." Nikamwambia eh. Akaniambia, "Nataka unipe namba yako." Nikampea namba yangu. Akanitumia pesa, akaniambia, "Nenda ukasome, Monday sitaki kuja ukiwa rafu." Nashukuru Mungu nimepata ya kununua simiti, ya kulipa rent, ya kulipa token. Nashukuru Mungu sana.
Amen. Akatoa pesa. Si hata wewe Mungu akupea kwako.
Amen.
Nasema tena, si Mungu akupee. Kwa hivyo Mungu anaweza tuma mtu kwako.
Amen.
Hiyo amekupea haijakatwa kwa mshahara.
Hapana.
Hiyo ni ya kwako ya mfukoni.
Na
Mungu akupee pesa.
Woo!
Pesa ya kununua simiti, amesema kuna kununua simiti, ya kulipa rent. Kumbe mmesikia vizuri. Hiyo mnasikia vizuri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa Amen.